Mjomba,
Ndiyo mjomba.
tumehangaika sana, maana tumetafuta sehemu zote hatujampata. Sasa hapa inabidi kila mtu awe na njia yake. Uenda kwenye njia yako unaweza kumpata, na mimi kwenye njia yangu tukampata, mambo yakawa mepesi, si ndio?
Mjomba, sio kwamba tunaelekea kuchoka. Yaani hapa tulipo mimi nimechoka. Yaani kama ikitokea natema mate hapa pu, basi hayafiki chini, anaishia kwenye tumbo hapa. Nimechoka kweli kweli. Na kitu ulichokiongea mjomba kina mantiki. Kwa sababu tunaweza tukazurura wewe alafu ikawa kama mtembea bure. Huenda tukigawana, labda kapita huku kapita huku, tukamuona mmoja wapo. Sasa na mimi sina simu, sijui ukimuona utanijulishia kwa njia gani?
Tutakutana nyumbani,
Nyumbani eh?
si ndio?
Basi sawa, haina shida.
Basi poa.
Sawa.
Mimi hivi,
Sawa, haina kupoteza muda mjomba. Watoto wa kimjini wao wanasema haina kuchilichili.
si ndio?
Haya mjomba.
Mume wangu leo nimpikia mandondo na tia nazi na vilikiliki fulani. Leo fulu kujilimbwasa.
Odi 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 odi.
Karibu.
Ah, shangazi.
Karibu.
Asante, kwema.
Kwema za kwako?
Safi tu hapa.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Shangazi, naona unaandaandaa vitu hapo,
Ndio namwandalia mjomba wako.
si ndio? Sasa shangazi, hivi mjomba kashafika?
Mjomba wako hajarudi. Toka ametoka asubuhi bado hajarudi. Kwani kuna shida?
Kuna shida. Tangu jana Pejo haonekaniki kwenye hiki kijiji. Sasa mimi nilipigiwa simu na Mlasa yule mwenzie, niko mjini. Oh, Pejo tangu asubuhi mimi simuoni, ji yuko wapi? Kwa ndo maana nimekuja wangu. Nimefika hapa nikakutana na anko, nikatoka naye kwenda kumtafuta. Sasa tukaachana huko, nikajua yeye labda kampata kawai kurudi hapa.
Hapa mume wangu hata hajarudi. Na kuhusu upotevu wa Pejo ndo kwanza nakusikia wewe. Yeye hata hajaniambia chochote.
Da. Sasa shangazi, tunafanyaje hapa? Unatusaidiaje? Maana Pejo haonekaniki kabisa.
Maskini binti wetu katoka mjini kaja kupotea huku kijijini. Kwa hiyo mmetoa taarifa polisi?
Ah, maana mimi nimeona migambo pale.
Hao migambo mnawashirikisha.
Basi hapa mimi nitamshirikisha mjomba, nitamwambia basi kama vipi awaambie wagambo, kwa sababu mimi si unajua mimi sio mwenyeji kwenye kijiji, maana mjomba ndo kasha take over. Kwa hiyo da nitabidi nimwambie ili tuweze kuwashirikisha waweze kutusaidia.
Sawa, kama ni hivyo ni vizuri. Basi huko ukienda pia kama utamuona mume wangu naombeni mnipigie simu basi mnijulishe.
Basi shangazi, mimi nikuache hapa niende nikamtafute mjomba huko alipo.
Haya, hamna shida.
Na mimi hapo uniweke kwenye hesabu kwenye hayo mandondo.
Hata usijali, karibu.
Basi sawa shangazi, nikuache.
Haya, usisahau kurudi basi.
Hamna shida.
Mganga kiboko, simu moja mtu kashapotea. Nyie kama naota. Shida yote imeisha, asante Mungu, maana nilikuwa sina raha. Wale mbwa kapotea. Simu yangu moja ishampoteza mtu. Kweli Mungu mkubwa jamani. Siamini jamani, tapika pilau leo mimi. Na mzee Tuputupu akirudi hapa tukae tule tule. Leo ni siku ya kumpa malavidavi baba Mwaju nyie. Suli kwanza. Miaka siamini.
Pejo, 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 Pejo.
Kishawali. Huu mguu ulikuwa wako. Na ubuyu. Yani. Siamini masikio yako. Kumbe mganga wako fundi. Kashanipotezea mtu shwa. We. Mbona ntia tumbo joto dada? Kwani mganga wako muamini? Imekuwa haraka.
Aibu paka naona mie udogo.
Mimi mwenzio hivyo hivyo nina furaha, nina amani. Uko bibi watu wana matumbo joto wanapita kumtafuta, sijui watu wametoka mjini, sijui wengine wametoka wapi. Mimi kama sijui.
Hey, ai naona ubonge kana ninavyoona unavyobebelea za hapa tu.
Usiniambie hivyo mtu anasikia joto.
Ya habari.
We, mimi ninawaektia shoga mkoba sijui kilichotokea.
Unabwata?
Nimetulia kimya, naelewa mwanzo mpaka mwisho. Ila saizi nina amani. Mume wangu masaa 24. Nipo naye na natamba naye.
Ha. Shoga yangu unaunywanywa.
Hey.
Unajua kuwekti wewe.
We acha. Yaani
Digikana namuona hapo na ile tumbo lako kwamba Pejo, Pejo, Pejo.
acha watafute hapa kilichobakia. Yaani wakae watafute mpaka wakome, sisemi chochote. Na mganga wako kiboko.
Shoga yangu jikaushe, shoga yangu usiletee unywanywa.
Ngoja mimi niwahi. Baadaye usisahau kuja kisimani, maana ubuyu utakuwa Pro Max bado unaendelea.
Mimi ninavyopenda huo ubuyu. Ha. Hapa nikifika tu nakuja kukufuata huko huko kwako.
Kwa hapo nimekutia joto.
Nyooka maelezo. Ndoa tamu dada.
Ah. Ah! Pejo. Eh? Mimi nafurahi sana kukuona hapa leo. Vipi wewe ufurahi? Hmm? Mm. Mm. Mimi nakuelewa sana sana. Ila sasa labda nikwambie. Mimi nakuelewa sana. Sasa kama wewe ni mwanamke uliyekamilika, hebu jifungue hapa. Mm. Unaumia, si ndio? Labda Pejo, unajua wewe umenitia hasara kubwa sana. Kubwa. Unaumia, si ndio? Nikufungulie. Umenitia hasara kubwa. Tena wewe umesababisha kakaangu ameenda jela kwa ujinga wako, kwa upuuzi wako. Umesababisha nimeingia deni kubwa nalilipa kwa sababu yako wewe. Halafu ukahisi sitokupata, eh? Ah. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka ulinipiga kibao baada ya kukubusu kidogo? Hmm? Uliniwamba kibao. Sasa leo nataka nikuonyeshe action inafanywaga vipi. Sawa? Eh? Mimi nimempa pesa G. Nimempa kazi. Alafu G kanizunguka kakutorosha kakuleta huku. Akahisi mimi wewe sitokupata. Labda nimpigie. Nimwambie nipo hapa nacheza movie na Pejo. Sijui ni kabwana kako. Pejo. Hey, hello. G. Hey, mambo vipi rafiki yangu? Kama kawaida. Sasa ulijiona mjanja sana ukanizunguka. Ila kuna surprise yako hapa. Hebu sikiliza kidogo. Hiyo sauti unayoisikia huyu ni Pejo. Tuna sehemu fulani hivi tupo tumekaa tunafanya movie moja nzuri sana. Na labda nikwambie, wewe ulihisi sitompata. Mimi nimempata. Lakini nikuhakikishie na wewe sitokuja kukuacha. Gharama zangu utazilipa. Stupid. Labda ngoja nikae mbali na huyu mtu. Alafu nikwambie kitu kimoja.
Kwanza Jini nikwambie kitu kimoja. Mimi kiufupi haya mazingira na enjoy sana sana. Na nikwambie tu gharama zangu utazilipa. Sawa eh? Stupid.
Kwa nini amekufanyia hivyo lakini? Eh?
Midia, mimi mwenyewe hata sielewi. Na kinachonishangaza zaidi ni Hansi. Mtu ambaye hata sina ugomvi naye, sijawahi kugombana naye kwa chochote. Kweli mzani yeye ndiye kumbe siye.
Twende mami, twende. Nashindwa hata kuamini yani.